Naamini uko vizuri sana na karibu sana popote pale ambako wewe binafsi pamoja na wengine wote mnaungana mkiwa mnafuatilia taarifa hizi mbalimbali. Kumbukumbu yako ikutume na ikukumbushe kwamba hii ni Dream Online TV na naamini uko salama sana na unazipokea taarifa hizi mbalimbali ukiwa wapi. Unaweza ukanijuza hilo pia kupitia kwenye comments. Mara baada ya hapo mimi nikapita nayo kama sehemu ya maoni yako. Kumbuka kwamba mara baada ya usajili mbalimbali kuendelea kufanyika, zikiwemo timu tofauti tofauti pia kuendelea kufanya usajili. Upande wa Young Africans walitisha sana kuweza kufanya usajili wa wachezaji wawili, Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe, mmoja kati ya wachezaji pia kutoka AS Vita ambao kwa kiasi kikubwa inawezekana ukawa usajili mzuri sana kwa upande wa Young Africans. Mara baada ya hapo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameshakwisha kukamilisha idadi ya wachezaji ambao walitaka kuweza kuwasajili, ikiwa ni idadi ya wachezaji 7 kutoka nje ikiwa ni watatu, na hivyo pia kuingia kwenye records. Lakini idadi hiyo ya wachezaji 7 ambao Simba wamefanikiwa kuweza kuwasajili ni idadi ambayo inasababisha kuondoka kwa baadhi ya wachezaji kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni idadi ya wachezaji 7 pia ambao wanaondoka. Najua wanataka kufahamu ni nani na nani anataka kuondoka, na unaweza ukawa una ushauri juu ya hawa ambao wametajwa kuweza kuondoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kisha kwanza una subscribe, mimi naitwa Kevin Novat, kisha watembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo kurasa yangu binafsi wa Instagram, natumia jina hilo la Kevin Novat, pamoja na Twitter, lakini pia unaweza ukatucheck kama Dream Online TV kupitia pale Instagram. Baadhi ya wachezaji pia ama mara baada ya kuanza mazoezi rasmi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinasema kwamba wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanaondoka katika kikosi hicho ni wachezaji 7 na ni sababu tofauti tofauti. Pia nitakujuza moja kwa moja kwa nini huyu anaondoka, kwa nini huyu mwingine ameweza kusajiliwa. Haruna Shamte, mmoja wa wachezaji jina lake ambalo imetajwa kwenye wachezaji wanaoondoka mapanga litawapitia, ambaye Haruna Shamte anaondoka kutokana na kusajiliwa kwa mchezaji David Kameta Duchu ambaye anatokea Lipuli, ikiwa ni mchezaji anacheza katika mbavu ya kulia ambaye atakuja kusaidizana pia na Shomari Kapombe, na hivyo pia Simba wameona haina haja ya kuendelea kusalia na Haruna Shamte ambaye hajaonesha performance nzuri sana tangu kusajiliwa kwake kutoka Lipuli. Na mara baada ya kusajiliwa kwa David Kameta Duchu, nilikuwa moja kati ya watu ambao nilikuleta taarifa nakumbuka kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji kama Haruna Shamte, kwa sababu inaonekana nafasi yake kuendelea ama kuwa finyu kutokana na jinsi na namna ambavyo usajili ulivyoanza kufanyika. Na ikumbukwe Kameta Duchu ndo mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kusajiliwa, licha ya kwamba Simba hakumtangaza kama mchezaji wa kwanza, lakini yeye ndo mchezaji wa kwanza kumwaga wino. Imani kubwa ya baadhi ya watu pia ilikuwa juu yake, kwani mchezaji mzawa ambaye amesajiliwa kuja kumsaidia Shomari Kapombe katika mbavu ya kulia kipindi hichi ambacho Simba pia inaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia hapa nyumbani Tanzania msimu wa 2021 umeona ratiba imekwisha kutoka na Simba imepangwa kwanza na EF tarehe 6 mwezi wa 9, na Simba anaanzia ugenini pale katika dimba la Sokoine, ikiwa ni moja kati ya pambano ambalo pia kwa kiasi kikubwa nadhani litakuwa linasubiriwa kwa hamu na watu kuweza kuiona Simba mpya ambayo kwa kiasi kikubwa ina ingizo la wachezaji tofauti tofauti. Itakuwa mabadiliko kiasi gani? Kocha Sven Vandenbroeck ambaye anaendelea kuwa kocha wa timu hiyo kwa msimu mwingine tena, ni mbinu gani atakazotumia? Atapanga kikosi cha aina gani? Ni wachezaji gani ambao atawaamini kuendelea kukipanga kikosi chake ili kuendelea pia kutengeneza mazingira mazuri pia ya ubingwa? Kumbuka msimu wa 19 na 20 Simba ndio alikuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia akiwa mabingwa Azam Sports Federation Cup. Mchezaji wa pili anayetajwa kuweza kuondoka ni Tairone Santos da Silva kutoka pale Brazil, ambaye kiasi kikubwa alisajiliwa wakiwa watatu. Wakati alikuja nchini alikuja Gerson Fraga Vieira. Yeye bado anaendelea kusalia kuwa mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kiwango kikubwa ambacho alifanikiwa kuweza kukionesha katika msimu uliopita 19 na 20. Lakini Tairone Santos da Silva kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye consistency yake, uwezo wake na hata mchango wake kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haujawa mkubwa sana. Inawezekana ni kwa sababu labda hajapewa muda zaidi wa kuweza kuonesha kile ambacho yeye anacho, lakini kwa kiasi kikubwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuja wakiwa watatu na hivyo walikuwa wanacheza katika beki ya katikati. Mara nyingi amekuwa na makosa kadhaa ambayo nadhani yaliweza kusababisha, lakini hii pia inasababishwa na kusajiliwa kwa wachezaji kadhaa akiwemo Ibrahim Ame pamoja na Joash Onyango.
Mara baada ya kusajiliwa kwao kulionekana kabisa kuwa na nafasi ya wazi ya kuondoka kwa mchezaji huyu ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya wachezaji ambao niseme hawajawa na wakati mzuri sana wa kutumikia klabu ya Simba kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kocha alikuwa akipanga kikosi chake. Mara zote amekuwa hana nafasi sana ya kuanza kwenye kikosi hicho, na hii inasababisha kuweza kuondoka, na hivyo tangu kuondoka kwake kama sehemu ya likizo hiyo ndo ilikuwa bye bye kwa upande wa Tairone de Santos da Silva ambaye anamwacha mwenzake Gerson Fraga Vieira akiendelea kusalia kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ya nafasi anaicheza ya kiungo wa katikati mkabaji ambaye amecheza pacha nzuri sana na Jonas Gerard Mkude. Mara zote ameendelea kuwa na msaada mkubwa sana katika eneo la katikati la wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Inawezekana akawa msaada mkubwa sana kwenye michuano hiyo. Mchezaji mwingine ni Yusufu Mlipili Stopa. Huyu rasmi naye ameweza kuaga mara baada ya kuweza kuposti kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kuonesha wazi kuondoka kwake, ikiwa ni mara baada pia ya baadhi ya wachezaji ambao wameachwa hawajazungumza mpaka sasa, na hii inaweza ikawa ni moja ya taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa pia hazijawa njema sana kwa kiasi kikubwa, lakini taarifa hiyo pia aliweza kuifuta ikiwa ni mara baada ya kuandika kwamba soon, Mungu nijalie jipya. Na wachezaji wenzake akiwemo Jonas Gerard Mkude alipita na kuweza kumwambia kila laheri. Jamaa akamwambia dua. Yeye ameifuta posti hiyo, sijajua kama ni ushauri aliopewa ama aliambiwa kuweza kuifuta. Tusubiri kuona wachezaji ambao wametajwa. Mwingine pia ni Sharaf Eldin Shaiboub ambaye anakamilisha ama anafanya idadi nyingine pia ya mchezaji wa kimataifa ambaye ameachwa kutoka Sudan. Shaiboub ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa na uwezo mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, licha ya kwamba ukweli ni kwamba amekosa nafasi, ama inawezekana nafasi hii imeendelea kuwa finyu kwa upande wake kutokana na jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji wamesajiliwa, akiwemo Larry Bwalya, mmoja kati ya viungo ambaye kwa kiasi kikubwa pia amesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili, na hivyo pia kufanya nafasi ya mtu kama Sharaf Eldin Shaiboub kuendelea kuwa finyu zaidi kipindi hichi ambacho Simba inaelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2021. Nakumbuka mwanzoni kabisa wakati anaingia Simba, mchezo wake wa kwanza kucheza ulikuwa ni mchezo dhidi ya Azam ambako alikuwa na performance nzuri sana, alifunga mabao mawili, lakini pia alikuwa kwenye consistency nzuri. Lakini mara baada ya hapo nadhani aliendelea kupata ugumu sana kwenye kucheza kwenye kikosi cha Sven Vandenbroeck ambacho kina viungo wengi, kuna wachezaji wengi ambao wanacheza katika eneo hilo, na hivyo pia nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha mtu kama Shaiboub kuendelea kukosa nafasi ama kukosa kabisa uwezekano wa kupangwa katika kikosi hicho. Mchezaji mwingine ni Deogratias Kanda ambaye alitokea TP Mazembe kwa mkopo akija Simba. Ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri kwa kiasi kikubwa, nadhani majeraha pia yanasababisha yeye kuendelea kuwa moja ya wachezaji ambao wanakuwa suspended ama kuondolewa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo amekosa muda mzuri sana akitumikia kikosi hicho. Kuna tetesi na taarifa zilizokuwa zikidai kwamba upande wa pili wa Young Africans walikuwa wakimhitaji Deogratias Kanda, lakini nadhani wameshindwa kulitimiza hilo. Lakini ukweli ni kwamba naye pia ni mmoja wa wachezaji walioachwa kuweza kupisha idadi ya wachezaji waliosajiliwa ambao nao pia ni idadi ya wachezaji 7, huku wachezaji wa kigeni pia ikiwa ni idadi ya wachezaji 10 hapa nchini kwetu Tanzania kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na kupitishwa pia hata na wizara ambayo ilikuwa ikijadili kupitia BMT, Baraza la Michezo nchini Tanzania. Na hivyo mara baada ya hapo kuweza kujadili kuona namna ilivyokaa, Simba mara baada ya kusajili walifikia wachezaji 13 na hivyo walitakiwa kuondolewa wachezaji watatu. Mpaka hapa napofikia kwa Kanda ndio tunakamilisha wachezaji watatu wa kimataifa ambao wanakuwa wameondolewa na kuweza kuondoka katika kikosi hicho. Wachezaji wengine ambao wanadaiwa kuweza kuondoka ni Rashidi Juma ambaye anatolewa kwa mkopo, sijafahamu ni club gani hiyo, nitakujuza, nitaendelea kujuza taratibu, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao hajapata pia wakati mzuri licha ya kwamba katika kipindi cha Sven Vandenbroeck, nakumbuka Aussems Patrick kabla ya Sven alikuwa na wakati mzuri pia, hata kwenye michuano ya kimataifa alitumika na alicheza vizuri sana, na hivyo kupitia Sven Vandenbroeck amekosa sana nafasi kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo katika nafasi hizo tofauti tofauti. Lakini confirmed, Shiza Ramadhani Yahya Kichuya anatolewa kwa mkopo kupelekwa Namungo, na hivyo atakuwa Namungo kwa mkopo paka pale ambako Simba labda wataona yafaa ama kiwango chake kimepanda kuweza kumrejesha. Ikumbukwe Shiza Ramadhani Yahya Kichuya awali kabisa alitolewa ama aliuzwa kule nchini Misri NP, na baada ya hapo alicheza huko Bila mafanikio akaamua kurejea nchini Tanzania katika klabu ya Simba kupitia dirisha dogo la usajili ambako alikuja kipindi kimoja na Luis Jose Miquissone. Baada ya hapo hajawa na wakati mzuri sana wa kuweza kuonesha kile alichonacho, lakini kuweza kurejea katika kiwango chake. Amecheza kwenye michezo kadhaa akionekana kama kurejea hivi, lakini yote kwa yote nadhani hakuwa na wakati mzuri sana wa kuona namna na jinsi ambavyo mambo yamekwenda. Lakini wachezaji ambao wameingia ama wameweza kusajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili katika msimu wa 2021 ambako lilifunguliwa na kumbuka Agasti mosi, mara baada ya hapo litafungwa Agasti 31, ikiwa ni sehemu pia ya kuonesha jinsi na namna ambavyo taratibu umekaa. Lakini kwa upande wa Simba wamekamilisha usajili wao ama kufunga kabisa usajili wao, na wachezaji walioingia ni David Kameta Duchu ambaye nafasi yake anakuja kucheza nafasi moja na Shomari Kapombe, lakini nafasi ambayo alikuwa akisaidizana na Haruna Shamte. Haruna Shamte ameshakwisha kuondoka, naye Duchu ni mmoja wa wachezaji anaokuja kumrithi ama kuchukua nafasi hiyo mara baada ya kutangazwa rasmi kuondoka kwa Haruna Shamte Terminator. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Ibrahim Mohamed Ame kutoka Coastal Union ambaye anacheza katika beki ya katikati, ambaye nafasi hiyo pia ndo hii akina Tairone Santos, lakini pia Yusuph Mlipili ambaye kwa kiasi kikubwa hao wanaondoka, na kwa hiyo wanakuja kusaidizana na kina Erasto Dadinyoni pamoja na mtu kama Pascal Seji Wawa Sultan. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya ni Joash Onyango kutoka pale nchini Kenya, alikuwa akicheza Gor Mahia nchini Kenya, na hivyo pia anadaiwa kuwa moja kati ya mabeki wazuri ambaye anakuja pia kuja kuchukua nafasi za hawa wachezaji wawili waliokuambia wanaondoka, Tairone Santos pamoja na Yusuph Mlipili ambao tayari wameshakwisha kupewa mkono wa kwa heri. Lakini mchezaji mwingine ni Larry Bwalya ambaye amesajiliwa na kudaiwa kwamba na kiwango cha hali ya juu, na hivyo kwa kiasi kikubwa anakuja kutengeneza pia umwamba katika eneo la katikati la wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda pacha yake pia ikaendelea kutengenezwa na tukaishuhudia katika michezo tofauti tofauti. Simba mara baada ya kuanza mazoezi walionekana wachezaji wote wapya waliosajiliwa wako kwenye mazoezi. Hakuna mchezaji yoyote yule ambaye amesajiliwa ambaye hakuwa kwenye mazoezi hayo yaliyoanza, akisimamiwa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck ambaye anaendelea kukinoa kikosi hicho. Mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya kutoka Young Africans ambaye aliibua gumzo sana mwanzoni kabisa ni Bernard Morrison BM3 ambaye kwa kiasi kikubwa mbwembwe zake za kupanda mpira zilianzia pale pale katika uwanja wa Bunju Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Huyu ni moja kati ya wachezaji pia ambao nafasi yake inaendelea kuwepo na nadhani wameongeza idadi ya viungo wengine pia ikitokana na umuhimu wa michuano ya kimataifa na kukutana nayo, uwezo wake na wengine mbalimbali. Mchezaji wa kizao ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mwingine ni Charlea Ilanfya kutoka KMC Kino Boys, moja kati ya mastrika ambao wanadai kwamba wanakuja vizuri sana kwa kipindi hichi, na kwa kiasi kikubwa pale KMC alikuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kusaidia timu yake, na hivyo pia alikuwa anaonyesha kiwango kizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambaye nadhani akitengenezewa nafasi vizuri, akipewa muda, atakuwa na wakati mzuri sana kutumikia Simba, hasa katika michuano hapa nyumbani, kuja kusaidizana kina John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere MK14 ambao pia umri wao unaonekana kuelekea jioni sana. Mchezaji wa mwisho kusajiliwa ambaye ndiye aliyefunga kabisa dimba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na uongozi kwa ujumla kumtangaza alikuwa ni Chris Mugalu. Huyu ni striker na hivyo amesajiliwa pia kuja kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kasukuma gurudumu hili katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza michuano ya kimataifa, na hivyo wanaangalia namna na jinsi ambavyo wanaweza kawa na msaada mkubwa pia kutoka Power Dynamos. Anasajiliwa kwa kandarasi ya miaka miwili. Chris Mugalu alitajwa sana kwenye tetesi na hivyo akafanikisha kuweza kutua hapa nchini Tanzania. Hao ndio wachezaji saba ambao panga limewapitia, lakini hao ni wachezaji saba ambao fedha zimewapitia, kwa maana kwamba wale ambao wamesajiliwa kuja Simba, wazao wakiwa ni wanne, wachezaji wa kigeni wakiwa ni watatu. Mchango wako, maoni yako ni yapi? Unafikiri wote waliosajiliwa ni wachezaji waliokuwa na uhitajio, ni mapungufu ambayo yalionekana katika msimu uliopita? Na je, hao ambao wanaachwa ni yupi ambayo kwako unadhani angetakiwa kuendelea kusalia katika kikosi hicho? Je, ni Deogratias Kanda, ni Rashidi Juma, ni Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, ni Yusuph Mlipili, ama ni nani hasa, Tairone Santos, ama ni yupi kati ya hawa ambao unadhani alitakiwa kuendelea kusalia? Lakini kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi, hao saba ndo walioachwa na hao saba ndio waliosajiliwa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe, mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale wanaopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum